Asante kwa ajili ya saa hii Bwana, kwa kuwa pamoja nasi. Tunakutukuza mwaminifu kwa ajili ya watumishi wote wanaokanyaga Tunduma FM katikati ya kuleta injili yako. Baba, jina lako lihimidiwe, Mungu mwenye enzi yote, mwenye utukufu. Sante Jehova kwa tunatimiza kile ambacho Baba unatupa tunene kwa kanisa lako. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nijalie mtumishi wako katikati ya kunena neno lako ambalo Baba umelikusudia katikati ya siku ya leo. Mwaminifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu. Pokea matukuzo, heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Mwaminifu, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Nakataa ile mitandao ya adui Baba, haina nafasi. Ninakata kila connection, kila kamera za kuzimu Baba hazina nafasi. Naalika uwepo wako Baba, utawale mwaminifu na kumiliki, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye ametupa tena kibali cha kufika mahali hapa Tunduma FM. Lakini tukiwa tumeongozana na mtumishi, ajitambulishe jina lako, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Amen.
Amen. Asante sana. Karibu sana Tunduma FM.
Amen. Asante sana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo tuna kichwa cha somo ambacho kinaenda namna ya kulinda imani ndani ya ufalme wa Mungu. Namna ya kulinda imani ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kufahamu. Ni namna ambavyo unahitaji kulinda imani ndani ya ufalme. Kulinda imani, kupokea imani ni kitu kingine, lakini kuilinda imani ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni rahisi kuipokea imani, lakini ni kazi kuilinda imani. Na tena ni ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu mwingine anasema, mwalimu umeanzeje? Ni kwamba ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko uokovu. Ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko uokovu. Na ninataka nikufungulie ili ujue matokeo haya jinsi yalivyo. Wokovu ni kipawa na ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa jinsi ambavyo anatupa, lakini ufalme wa Mungu ni mpana zaidi ya uokovu.
Amen.
Kwa hiyo ukisoma neno la Mungu Mathayo 6 ule mstari wa 33. Mathayo 6 ule mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Yesu anavyowaelekeza wanafunzi. Leo hii anatuelekeza sisi na mimi na wewe ambaye unayenisikiliza Tunduma FM na unayenitazama kwenye Ebeneza TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linavyosema tafuta kwanza ufalme wangu, ni kwamba haijasema tafuta kwanza uokovu, imesema tafuta kwanza ufalme wangu, ndipo mengine utazidishiwa. Pamoja na kusema ndani ya ufalme, ni kwamba kinachoweza kukupeleka kwenye kutafuta ufalme ni kwamba ndani yako lazima uokoke. Kwa hiyo kama hujaokoka, ina maana ndani yako kutafuta ufalme itakusumbua, kwa sababu ufalme ni zaidi ya wokovu. Kama nilivyosema, ufalme ni mpana kuliko uokovu. Uokovu ni kipawa. Kwa hiyo ufalme kama ni mpana kuliko uokovu, kwa hiyo ninataka tutembee kwenye ufalme ili ujue namna ilivyo kuhusu ufalme wa Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mathayo 6 ule mstari wa 9. Mathayo 6 ule mstari wa 9. Ni wanafunzi ndani yao walimwambia Yesu, tunaomba utufundishe kuomba. Wakati wanamwambia Yesu tunaomba, ilikuwa ni ombi lao kumwambia Yesu kwamba tunaomba utufundishe kuomba. Kitu ambacho kilichotokea ndani yake ambacho aliwaambia, ndipo akawaambia, ndipo unaikuta Mathayo 6 ule mstari wa 9 mpaka 14, 13 pale, jinsi ambavyo wanapata maombi, wanapata mafundisho kwa Yesu. Si kwamba walikuwa hawatembei na Yesu, walikuwa wanatembea na Yesu na wako pamoja kwenye huduma, lakini siku hiyo wakamwambia, Bwana mkubwa, Bwana Yesu, tunaomba utufundishe kuomba. Tunaombeje? Ndipo ninasoma mstari wa 9 na wa 12 na wa 11. Ndipo nasoma mstari wa 9 na wa 11. Neno la Mungu linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mathayo 6:9 inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kumbuka wanafunzi walivyokuwa wanamwambia tunaomba tufundishe kuomba, ni kwamba ndani yao ni kwamba walikuwa wanatembea na wanajua na uokovu na, lakini Yesu akawaambia ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Cheki 11. Nimeacha wewe utasoma 9 mpaka ule 14, utasoma itakuelekeza vizuri. Lakini 11 inasema utupe leo riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya ufalme ni kwamba ndani yake ni kwamba kuna kila kitu ambacho kinakuja na ufalme. Ufalme unakuja na ulinzi. Ufalme unakuja na utajiri. Ufalme unakuja na riziki. Ufalme unakuja na vitu vingi ambavyo ukitaka kucheki ni kwamba unahitaji kufanya. Ufalme unakuja na faragha. Ufalme unakuja na faragha ambayo mnaweza mkaongea na Yesu, mkaongea na Mungu, vinakuja ndani ya ufalme. Unaweza ukawa umeokoka lakini huwezi hujawahi kumsikia Mungu wala hujawahi kuongea na Mungu. Unaweza kuwa umeokoka una muda mrefu lakini hujawahi kupata upako wa Mungu ambao uko ndani yako, ambao unashirikiana na Mungu. Sasa neno la leo linasema ninyi, anawaambia ninyi salini hivi: Baba yetu liye mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anawaelekeza wale wanafunzi juu ya mtaona raha ndani ya kukaa kwangu, mtaona raha ndani ya kukaa kwenye ufalme mpaka ufalme wa Mungu umekuja kwenu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu usipokuja kwenu hamwezi kupata mambo fulani, na ndiyo maana unaona yameongozana mambo mengi, wasamee sawa sawa na jinsi ambavyo naye Mungu atakusamee. Ni mambo mengi yanakuja na ufalme. Kwa hiyo ufalme unakuja na riziki, ufalme unakuja na vyote ambavyo, ufalme unakuja na afya, ufalme unakuja na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Umewahi fikiri, okay, yupo ni mtumishi wa Mungu, labda ni askofu au ni mtumishi yoyote ambaye ni mtumishi, lakini ametunza utumishi wake vyema. Kwa maana hii kwamba ufalme wa Mungu umeja uko kwake.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukija kwake ni kwamba haumhudumii peke yake. Uokovu unaweza kukuhudumia wewe peke yako, lakini ufalme wa Mungu unapanuka zaidi. Ufalme wa Mungu unaanza kuhudumia watoto. Ufalme wa Mungu unaanza kuhudumia mke wako. Ufalme wa Mungu unaanza kuhudumia mume wako. Ufalme wa Mungu unapanuka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu umewahi fikiri, okay, wewe ni mtoto wa mkuu wa mkoa. Wewe ni mtoto wa mkuu wa mkoa. Alafu wakati yule mkuu wa mkoa ni ufalme kwenye mkoa. Kwa hiyo wakati amekaa mle kwenye ikulu ya mkuu wa mkoa, wakati amekaa kwenye ile ikulu, ni kwamba fikiri na watoto wake watakuwepo hapo, lakini na mke atakuwepo hapo, na mume atakuwepo hapo, lakini pia na watu marafiki ambao wamekuja kumtembelea watakuwepo hapo. Kwa hiyo ni kwamba walinzi wakiwa wanalinda wako nje, ni kwamba ndani yake ni kwamba watakaa, wata enjoy na ufalme wake, kwa sababu wana uhakika hawatabuguziwa na kitu chochote, kwa sababu ndani yao wako kwenye eneo salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ni sehemu nyingine ambayo saa nyingine wanasema huyu labda ni mtoto wa askofu. Kwa hiyo mtoto wa askofu ni kwamba anapewa ile sifa kwa sababu ni mtoto wa askofu. Hata kama ana tabia mbaya, lakini watawambia ni mtoto wa askofu. Kwa hiyo atapewa heshima ya mtoto wa askofu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ule ufalme haumhudumii peke yake, unahudumia na ambao hawataki kumjua Mungu, unahudumia na watu ambao saa nyingine wanamkataa Mungu, lakini ufalme wa Mungu ukishuka pale ni kwamba unawazingira wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwenye ufalme ambaye amebeba ufalme wa Mungu vizuri, ni kwamba ndani yake kuna mazingira ambayo anapata. Ndio maana nasema ufalme wa Mungu, ufikiria, unaona alikuja Obama Tanzania. Wakati amekuja Obama Tanzania, alikuja yeye kama yeye, na akaja na ulinzi wa Marekani ukawa unaendelea kulinda kwenye nchi popote anaposhuka, kokote alikokuwa anatembelea. Lakini Obama hakuja na serikali ya Marekani. Kwa hiyo angekuja na serikali ya Marekani ingekuwa ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kucheki namna ambavyo ufalme wa Mungu ulivyompana, kwa sababu ufalme wa Mungu unahudumia zaidi ya wewe ambaye umeuita ufalme uje kwako. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, ndio maana nimekuambia ni mpana kuliko unavyofikiri. Ufalme wa Mungu ni mpana kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo kama ni mpana kuliko unavyofikiri, unahitaji kufikiri. Ndani yako umeokoka. Nani wanafaidi kwako wakati umeokoka? Nani wanaondolewa shida nyingi na matatizo mengi kwa sababu wewe umeokoka? Kama unajitegemea kwenye huo wokovu kwamba mimi nimeokoka lakini hawa haikusaidii, kwa sababu ndani ya ufalme unavuta, unaenda zaidi. Watu watafuata kwa sababu ya kile ambacho wanaona kwenye ufalme wa Mungu uko kwako. Ndio maana Yesu akawaambia, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Kwa sababu ukija ufalme wa Mungu ni kwamba unaleta vitu ambavyo saa nyingine hujaomba, lakini vyenyewe vinakuja automatically kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inabeba vitu ambavyo ni vya ikulu, na ndio maana inaelezwa namna ambavyo ilivyo. Unahitaji kufahamu kwa jinsi ambavyo ilivyo. Kama hujawahi kuona hii mistari, unaona nisome yote, nirudie kusoma hapa. Mstari wa 10, neno la Mungu linasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. 11 inasema utupe leo riziki yetu. 12 inasema utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyo wasamee wadeni wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
13 inasema na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ukijua hivi vitu ndani ya utumishi wako hakiwezi kukusumbua. Na ndiyo maana ufalme wa Mungu ni zaidi. Lakini ukisoma Isaya 43 ule mstari wa 26. Isaya 43, hiyo ni mambo ndani ya mfumo wa ufalme. Isaya 43 ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuhojiane, na eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama haupo kwenye mfumo wa ufalme, ni kwamba Mungu hawezi kusema nikumbushe. Lakini kwenye mfumo wa ufalme, kwa sababu nasema maisha yanayoishi duniani ndiyo ambayo yawe kama unavyoishi na wewe hapa duniani. Yale yaliyoko mbinguni ndiyo na wewe utembee nayo mahali hapa. Ndiyo maana yake ya ule mstari wa 10. Ndiyo maana yake ya ule mstari wa 10. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni kwamba inabeba kitu ambacho anasema nikumbushe. Huwezi kukumbushwa kama uko nje ya mfumo. Huwezi kukumbushwa. Hawezi Mungu akasema tuhojiane kama uko nje ya ufalme. Na saa nyingine wale wanafunzi walikuwa wanamuuliza Yesu kwa jinsi ambavyo walikuwa na maswali ya kumuuliza Yesu ili waweze kujibiwa. Hawakuweza kujibiwa mpaka Yesu alivyoambia ufalme wa Mungu uje kwenu. Kwa hiyo ulivyofika unafika na kitu kingine. Ndiyo maana huwezi kuona hasara ukikaa kwenye ufalme wa Mungu. Lakini ukikaa nje ya ufalme ni kwamba ndani yako kuna kuweza kukawa na matokeo ambayo haiwezi kutokea. Ufalme wa Mungu ni kwamba ndani yako unatengeneza fellowship nzuri na Mungu. Ufalme wa Mungu unatengeneza matokeo mazuri kwako. Ndiyo maana ufalme wa Mungu ukija, uwe na uhakika hakuna kitakachosalia. Ufalme wa Mungu ukifika kwako ni kwamba inaondoa magonjwa. Ufalme wa Mungu ukifika kwako ni kwamba inaondoa shida, kwa sababu ufalme inasema kama unavyoishi mbinguni ndivyo ambavyo uishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa vizuri, lakini cheki Yoshua 5 ule mstari wa 17. Yoshua 6 mstari wa 17. Yoshua 6 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe, vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote waliomo pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tulio watuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndani hapa ni kwamba Rahabu yeye alifanya kazi ya kuwaficha wapelelezi walivyotoka Israeli. Wakati wametoka Israeli, wapelelezi wakati wametoka Misri walikuwa naenda Kanani. Wakati wamefika mahali pale ni kwamba walikuwa ni wana wa Israeli. Wakati kilichotokea ni kwamba Rahabu pamoja na ukahaba wake aliamua kuwaambia wale kwamba mimi nafahamu pamoja na jinsi ambavyo mlivyo, ninajua hii nchi mmeshaichukua. Kwa hiyo kama mmeichukua, hata kama kuna watu wanasimama kwamba wanaweza kuzuia cha kwenu, lakini hawawezi kuzuia kwa sababu ndani yake ina maana hawawezi kujua. Lakini mimi ninaomba, ninaamini kwenu, kuanzia sasa ninabadilisha maisha yangu. Na akaamua kuwaficha wapelelezi. Wakati amewaficha wapelelezi, ametunza wale watu ambao wamekuja kuipeleleza nchi, ambao ni Kalebu, ambao ni Yoshua. Kilichotokea, hao ndo walikuwa majasiri.
Na wale wakasema kwa staili hii, kwa jinsi ambavyo ametutunza huyu aliyekuwa anaitwa kahaba, wakamwambia sasa utuambie unataka nini, maana kwenye ufalme kuna kila kitu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wakamwambia sasa, kuanzia sasa, kwa sababu umemwamini Mungu wetu, kuanzia sasa semeni unachotaka. Na yeye akasema, kwa kuwa niko mahali hapa sasa, ninasema kwenu kwamba ninaomba, kumbuka ndugu zangu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukashuka kwa Rahabu, ukashuka kwenye nyumba ya Rahabu. Kwa hiyo yoyote ambaye akikimbia akienda kwa Rahabu alikuwa ni salama. Atakayebaki huko ilikuwa ni shida, atakayebaki huko. Kwa hiyo Rahabu alitunza ndugu zake, Rahabu alitunza wazazi wake, Rahabu alitunza watu wengi, kwa sababu alikuwa kahaba, lakini ndani yake akaamua kumwamini Mungu, lakini na ufalme wa Mungu ukashuka kwa kwenye malango yake. Cheki ambacho kilichotokea, wote walioingia mle ndani ndio walionusurika, wote walioingia mle ndani ndio waliopona na yale mauaji ambao wana wa Israeli walikuwa wanaiharibu nchi na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najaribu kukwambia kile ambacho msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima utambue hivi vitu. Usipotambua hivi vitu vitakukwamisha. Ufalme ni kila kitu, pamoja na ukahaba wa Rahabu, lakini ufalme wa Mungu ulijaa kwake na ukajaa kwake, na walinusurika na wakawa salama na wakaishi salama. Kwa nini? Kwa sababu walimwamini Mungu. Walivyomwamini Mungu kwamba ninyi tunajua nchi mmepewa itakuwa ni ya kwenu, kwa jinsi ambavyo ninavyowajua. Akawaambia tazameni, akawaambia kumbuke ndugu zangu, wakawaambia wote waiteni wawe ndani yako, kwa sababu humu ndani ndimo kuna ufalme. Kwa hiyo walioingia mle, saa nyingine wenye magonjwa walijishanga magonjwa hamna, maana wakaingia, mfumo wa ufalme ukajaa kwa kahaba ambaye alikuwa kahaba, ukajaa mfumo, ukajaa mahali pale. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukajaa mahali pale. Kwa hiyo kila atakayeingia mle alikuwa ni salama, kila atakayeingia kwenye nyumba ya Rahabu alikuwa ni salama. Kwa hiyo ufalme unahitaji kufahamu, ufalme unahitaji kutazama namna ambavyo unahitaji kuomba maombi yako juu ya ufalme. Kama uko nje ya ufalme ni kwamba utapata vitu, lakini huwezi kupata kama aliyoko ndani ya ufalme. Kwa sababu ukisimama kwenye nafasi ya ufalme ni kwamba umesimama kwenye nafasi ya mamlaka, umesimama kwenye nafasi ya kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi we msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Ni jambo ambalo unahitaji kufahamu na kujua namna ilivyo ambavyo unahitaji kuishi. Wewe ambaye hujaokoka, nenda kaokoke. Neema ingali ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ingali ipo, nenda kaokoke ili umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Maana huyu kahaba alikutana na hivyo vitu na aliponya watu wengi, kwa sababu ufalme wa Mungu ulivyojaa kwa Rahabu ni kwamba watu wengi walinusurika na wakawa salama na wakawa wazima. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake aliupokea ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma Mwanzo 4, Mwanzo 6:18, Mwanzo 6 ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Mwanzo 6 ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema, lakini nitalifanya agano langu nawe kuwa thabiti, naye ataingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni habari ya Nuhu. Nuhu ndiye aliyekuwa mtakatifu Mungu. Nuhu ndiye aliyekuwa amebeba ufalme wa Mungu. Kupitia kubeba ufalme wa Mungu ni kwamba Nuhu Kitu ambacho aliambiwa ni kwamba ndani yako ni kwamba waingize wanao, mwingize mke wako, waingize wakamwana wako, akawaingiza wote. Upako wa Nuhu au ufalme wa Mungu uliokuwa kwa Nuhu ndio ulimpa matokeo ya kufanya wale watoto wa Nuhu na wale wakamwana wa Nuhu waweze kunusurika na kuwa salama wakati nchi nzima iliangamia kwa maji. Lakini ufalme aliyotunza Nuhu, ufalme wa Mungu ulivyoingia kwake, ndio ambao ulimpa matokeo ya wale wanaye na mke wake wote wakaingia mle. Huoni kwamba mtoto wa Nuhu ndiye aliyebeba ufalme? Nuhu ndiye aliyebeba ufalme, lakini kuna matokeo ambayo yalitokea, maana tayari Nuhu watoto na wanaye wote wakasikia salama na wakaingia na wakapona, wakawa vizuri, wakanusurika na lile janga la maji. Lakini nchi nzima iliangamia, nchi nzima iliangamia na wakafa wote. Lakini aliyetunza ufalme ni Nuhu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kufahamu wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, ndani yako wewe ambaye hujaokoka, nenda kaokoke. Wewe ambaye umeokoka, ongeza bidii ndani yako ili ufalme wa Mungu ujae kwako. Ufalme wa Mungu uje kwako. Wale wanafunzi hawakuwa wajinga walivyosema tufundishe Yesu kuomba, kwa sababu kuna matokeo ambayo walipata pale alafu wakavuka. Kwa hiyo unahitaji kujua na kufahamu kilichoendelea na kinachoendelea kujiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma Mathayo 6:32, neno la Mungu linasema, kwa maana hayo yote mataifa hayatafuti, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Yaani Mungu, wengine baada ya kumtafuta Mungu wanatafuta kitu kingine. Mungu, Yesu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Mwingine anatafuta kwanza biashara yake. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wangu. Wengine wanatafuta wale nini. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Wengine wanasema tunatafuta kwanza mashamba. Haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ndani ya ufalme ndimo mna kila kitu. Kwa hiyo kama ndani ya ufalme ndimo mna kila kitu, unahitaji kujua, unahitaji kufahamu, unahitaji kutembea na ufalme wa Mungu ili uweze kukaa vyema, kwa sababu ndani ya ufalme kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema nimefanikiwa, mwingine anasema nimefanikiwa sana. Uwe na uhakika kwenye ukoo wako kuna mtu anaomba, ndio maana uko hivyo. Kuna mtu amesogeza ufalme wa Mungu, ndio maana unakukuta na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sawasawa na neno ambalo limeenda kupita kwamba usijaribu kudharau, usijaribu kuwa kashfu watumishi, kwa sababu hao ndio wanaokufanya wewe uwe hivyo kupitia wao wakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji kufahamu na unahitaji kujua. Ukijua mambo mengi yatakuendea vizuri. Mambo ya ufalme, Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wangu, ndipo mengine yatafuata. Usijaribu kutafuta kitu kingine nje ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima ukitaka kufeli, tafuta vingine kabla ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo mengine yatakapofuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu 0753 697 281.
0753 697 281. Ukitaka ushauri, ingia kwenye YouTube kama unataka masomo yetu, taandika tu Ebeneza TV kwa Kiswahili, yatakuletea, yatakuja masomo mengi mengi ambayo yatakusaidia. Bwana wa mabwana mtakatifu, asante kwa ajili ya ujumbe wako ambao umeachilia Tunduma FM. Mwaminifu liye Bwana, asante kwa ajili ya Ebeneza TV. Tunakutukuza na kukuamini Jehova. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tazama juu ya hawa Baba wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, wawezeshe Jehova ili waweze kupata huo ufalme wako, ili waweze kusongesha katikati ya ufalme wako Jehova. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Narudisha utukufu na heshima ni kwako uliye mwema. Kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen.